Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Jiajiri TZ? Karibu tena katika darasa letu jipya. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza hereni, jinsi gani ya kuweza kutengeneza hereni kama hii hapa, na jinsi gani ya kutengeneza mkufu wa shanga kama hii hapa. Maana hapo ukishafunga utaweza kuvaa kama mkufu. Hivyo basi leo tuko mahususi kwa ajili ya haya masomo mawili. Tunaanza na somo mojawapo la kwanza ambalo ni hereni za shanga. Hivyo basi hebu tuangalie malighafi yake ambayo yanatumika katika utengenezaji wa hereni. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho ni pliers au koleo kama hili hapa. Pili, unapaswa kuwa na shanga. Shanga unaweza kuwa na kubwa na ndogo au vyovyote utakavyopendelea kama hizi hapo. Hizi za design tofauti. Pia unapaswa kuwa na marembo, urembo kama huu hapa. Hizi nakshi nakshi. Pia unapaswa kuwa na lock ya sikio. Lock ya sikio ni kama hii hapa. Pia unapaswa kuwa na pini. Pini yako ni kama hii hapa au wanasemaga hook. Hii hapa. Badala hapo tunaenda kuangalia moja kwa moja jinsi gani, au ningeomba kwanza nitambulishe kabisa malighafi ya utengenezaji wa hii mikufu ya shanga. Unapaswa kuwa na uzi kama hapa. Huu hapa ni mshipi, mshipi ambao ni elastic, maana yake unavutika. Tofauti na ile mshipi ambayo tunatumiaga makapu ya shanga. Huu hapa unavutika. Huu hapa mahususi kwa ajili ya utengenezaji wa makembe na vitu kama hivi hapa. Pia unapaswa kuwa na shanga zako kama hizi au zozote utakazopendelea zenye maumbo na rangi tofauti, utakuwa sahihi. Pia unapaswa kuwa na lock kama hizi hapa. Hizi hapa ni lock kwa ajili ya mikufu ya shanga kwa upande huo. Pia unapaswa kuwa na wembe wako kwa ajili ya kukatia mshipi wako wakati unatengenezea. Hivyo basi twende moja kwa moja tukaangalia somo la kwanza kwa siku ya leo, jinsi gani kuweza kutengeneza hereni kama hii hapa. Kwanza kabisa unahitajika kuchukue pini yako kama hii, unaweza kuinyosha nyosha ikanyoka vizuri. Badala hapo chukua hiki nakshi kimoja tu, katikati kuna tundu, kwa hiyo tumia lile tundu la katikati kupitisha huu waya wako, unaweka hivi. Unaweza kuchukua hangiu kubwa, hiyo tasbihi kubwa, unaweka kwa awamu ya kwanza, inakupa hivi, huku chini inakupa hivi. Kwa hiyo ili kalai unapaswa ulitazamishe juu na sio kulitazamisha chini na au vinginevyo. Badala hapo unaweza kuchukua nakshi yako moja hapo nyingine. Hapa ni vyema ukaweka ile ya round au ya duara ambayo haijakaa na haina umbo la karai ili uweze kutengeneza umbo zuri zaidi. Badala hapo utachukua tasbihi yako ndogo, naomba nichukue rangi tofauti niweke hii hapa. Itakuwa hivi. Hatua ambayo inafuata, chukua karai lako utaweka juu, utalifunika sasa, kwa sababu la mwanzo iliangalia juu, linalofuata la juu kabisa litakuwa linaangalia chini. Badala hapo unapaswa kupunguza huu msumari wako, utapunguza katika urefu ambao utakadiria. Kwa mfano unaweza labda ukakatia hapa hapa, kwa mfano labda unavyokata hivi. Mimi nakatia hapa ili baadaye niweze kuweka lock ya sikio. Hapa tushapunguza, imefikia hatua hii. Hapo kinachofuata unachukua lock yako ya sikio, utaipachika. Alafu baadaye huu hapo uliosimama utaukunja kwa ndani, itatengeneza kiduara fulani ili iweze kushika kabisa hivi.
Eti wewe ukicheza utaanguka wewe. Basi karibuni chai.
Hapo
Kaa chini.
hapo utaikunja hivi. Ili koleo inabidi upate koleo dogo ili uweze kulimiliki mkononi, sababu hii kazi haihitaji koleo kubwa sana. Kuna zile koleo ndogo ambazo unaweza kuwa nazo mahususi kwa hiyo kazi.
Eti sogea kwa hii chai mbwa wewe.
Utalikandamiza huku chini, huu msumari itabidi ukandamize ili uweze kushika vizuri huku.
Eti njoo kula wali huu. Wewe geuka huko. Geuka kula wali. Geuka kula huko.
Ina kazi kidogo, kwa hiyo hapo tuendelea kuifunga. Tayari ishakubali kukaa, inakupo hivi. Kwa hapa tayari unaweza kutengeneza pea yake na kutengenezea mkufu ambao unaendana na ambao ina match na hii hapa, itakuwa tayari kwa matumizi ya kuvaa kama mapambo. Hivyo basi hapo ndipo somo letu la utengenezaji wa heleni linaishia. Naomba sasa hivi twende tukaangalie jinsi gani tunaweza kutengeneza mikufu ya shanga, mikufu kama hii hapa. Kama hii hapa, kwa sababu hapa mtu anaweza akaivuta hivi akavaa. Loki zipo za aina tofauti, hii ni moja hapo. Kwa hapa tayari mtu anaweza kaivaa kwa nakshi, anaweza akavaa shingoni akapendeza zaidi kama kupendeza na kuleta mvuto. Naam, twende tukaangalie jinsi gani kuweza kutengeneza mkufu wa shanga. Badala hapa maana unapaswa kukadiria mshipi wako kama huu, utaukata hivi. Badala hapa sasa utatunga au utaingizia hizi shanga zako katika huu mshipi. Naanza na hapa, naingiza hivi. Na mwake nataka kutengeneza hii kitu changu kwa njia mbili. Hii hapa ni njia ya kwanza, shaipata ndefu, nimeitengeneza, nimeshaitunga tayari na nikaitunga pia hii nyingine. Hizi hapo nazichomeka tu, maana unaunganisha tu kwenye huu mshipi wako kama hivi hapo. Unazitunga tu huku, bado hujafunga na huku hujafunga. Kwa sasa hivi tunaenda kuangalia jinsi gani kuweza kuziunganisha hizi zote mbili. Hii ndio hatua ambayo unapaswa kuweka loki. Loki maana utachukua loki yako moja hapa, utaifungua, utachukua hivi, alafu bado naifungua, naitenganisha hivi. Baadaye unachukua moja yote ile. Hii hapo. Nimesema nataka kuweka njia mbili. Kwa hiyo basi nitachukua hii hapa ndefu ya kwanza kabisa. Nitaiweka, angalia jinsi nilivyoweka, sababu nataka kufungia huku ndo kufungia huku. Kwa mdomoni inabidi ndo kuwe juu, mdomo tazama juu. Alafu baadaye nitachukua hii hapa nyingine, nitapitisha katika lile tundu la mara ya kwanza. Zaidi hapa itabidi ipite, sababu nataka kutengeneza ya njia mbili. Hii hapa utavuta kiasi. Ukishafikisha hapa unapaswa kuifunga. Rudisha. Sasa hapa jinsi ya kufunga wake huku wakati naanza hivi unaweza nikaifunga tu popote na ifungia hapa. Unazikusanya zote mbili, utazifunga. Lengo la kufunga ni hapa isipite katika hili tundu. Utafunga, utavuta hapa kwa nguvu. Vuta kwa nguvu, hauwezi ukakata hii. Hata usione kwamba imelegea hii, huwezi ukakata. Unaweza ukarudia kufunga tena. Sio mbaya. Lakini inabidi ufunge kiasi kwamba katika hili tundu lipite. Na baada ya kuweka utavuta tena kwa nguvu. Ukishaona kama imekaza, utaivuta hii pini ya lock yako, utaisigizia juu na ukuta inakupo hivi. Sasa hapo unaweza ukachukua hatua ukapunguza mshipi wako huko juu, ukakata kwa wembe, ukaleta taratibu, sijui ukafungua lock yako hapo ulioifunga hivi. Ukivuta hivi tayari imeshajificha, ipo ndani. Kwa sasa hivi unaweza ukachukua hii ukaivuta huko, haiwezi kutoka sababu tayari shaka lock, ushai lock hapo. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kufunga upande wa pili. Upande wa pili nako utafunga, utachukua loki kama ilivyo ada, loki ya upande wa pili maana yake opposite yake. Ilikuwepo hii hapa. Utapitisha uzi wako Uzi hivyo na uwapili wake utapeleka vizuri hapo, utapanua panua afu na utaingiza mshipi wako. Itabidi mshipi wa kwanza uvute ili itengeneze mpenyo pale ili inayofuata iweze kupita.
Shika mikono miwili kwanza, acha kikombe ko kwanza.
Unaweza ukachongoa mshipi wako kama utakuwa unagoma, utachongoa maana utakata hivi, usikate hivi, utakata kwa hivi ili iweze kupenya hapa kwa urahisi. Sasa hapa panapita paka shipi hizi tatu zinapita hapa. Sasa unakuta loki nyingine matunda yake hajanaliu vizuri, kwa ndio usumbufu unatokea kama huu hapa. Kwa hiyo sio swala la kujali sana. Kwa hapa tulikuwa tunapata hapo shida kuingizia katika hii loki, tumeshafanikiwa. Hii hapa. Kwa hapa kilichobaki sasa hivi ni kuweza kufunga, na tutafungaje? Maana unapaswa kuvuta, unavuta nyuma kidogo, tafsiri yake kidogo hii kama imekamatana hivi. Kwa hiyo utavuta afu baadaye utafunga kama hivi. Hapa jinsi ya kufunga inabidi uwe na kasi, sababu hii mshipi inavutika. Kwa hiyo baadaye unakuta inajirudi. Utavuta zote kwa mbili kwa mpigo au kwa mara moja. Baadaye utazirudisha chini kabisa. Hapo utaivuta ili hapa ili inaweza kupita katika hili tundu. Baadaye kama itatosha, ukiona unataka kuongeza au mvuto au huu mkazo, sio shida, unaweza ukaivuta tena ukaivuta hizo zote mbili kwa mara moja kama mara ya kwanza. Baadaye ukaja, baadaye maki hichi kifuno maki inabidi kiwe pale pale hapa.
Tumia wiki maana mimi nimepata hela hapa mpaka Jumamosi.
Kwa utakisogeza.
Eh, inaweza kanitosha.
Utakisogeza hivi. Itabidi hapa uvute sasa ili ipite katika hili tundu, ingie kwa ndani, tafsiri yake. Hapa tayari. Hatua ambayo inafuata unaweza maki ni ya kupunguza huu mshipi wako, unavuta vizuri kwa weledi, baadaye utaukata. Utaukata. Utaukata maana tayari hapa ishaisha, maana tunapata umbo kama hili hapa. Hili hapa sasa hivi unaweza ukaiveshea. Hii hapa imekazwa sana, ndio maana hapa patengeneza umbo hili. Cha msingi inabidi ukutane afu ijimwage hivyo. Kwa hapa jinsi ya kufunga, mtu anaweza akainunua au akajitengenezea, baadaye anaifunga tu hii loki. Funga vipuli vyako hivi tayari. Kwa mkufu ambao tulikuwa tunatengeneza upo namna hii. Maana lengo letu lilikuwa ni kumechisha na heleni yetu hii hapa.
Hapa sasa mtu anaweza akaivaa akavaa, mambo yakaenda murua kabisa. Kwa tushapata hizi hapa. Nashukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuweza kufuatilia hii video mwanzo mwisho. Kama bado huja subscribe, usikose kusubscribe YouTube channel yetu Jiajiri TV TZ, na kwa mafunzo mengi ya ujasiriamali wa vitu tofauti tofauti tufuate kwa WhatsApp kupitia hiyo namba ambayo inatembea hapo chini, na msikose kushare, kulike na kucomment. Asante sana, nashukuru kuangalia hii video. Nashukuru sana.